Unajua kuna muda nyumbani weekend kunakuwa kama kuna kama sikukuu hivi. Unaweza kukaa kama Jumamosi wali maharage. Mara nyingi nyumba nyingi Jumamosi ilikuwa ni chapati maharage. Au unakosea? Ah, sio hizo. Kijijini kama sisi Moshi, Jumatatu tutakula ndizi maharage ngande. Jumanne tutakula ndizi za maziwa, Jumatano tutakula ndizi nyama. Ndizi za kuchoma ni ndizi, mpaka kuna muda ukiangalia ndizi hivi wewe unasema ndizi. Unakuja mjinga mmoja mnapiga picha na unasema ndizi. Unasema unajua. Unakula ndizi na kama unakuwa unatapia mlo wa ndizi. Unakaa nyumbani, unajua kuna kipindi mnasoma, mimi nawaambia. Kuna sisizungumzi nyinyi. Kuna watu hapa naona kuna shule mmesoma, niwaambie tu kweli, hizo shule sio ambazo tumesoma sisi. Kuna shule watu mnasoma kama wajasiriamali, mnaenda begi lina vitu vingi, yani kama mnaenda kwenye semina wiki. Na ni mtoto anatoka asubuhi anarudi jioni. Begi lina kila kitu, lina makompasi, lina machapati, lina yogurt, lina sausage, lina malaba, yani mpaka tena changing shoes, yani eti kwamba eti ana viatu vya shule na kama excuse ikitokea kwamba viatu vimebanwa. Unavaa kiatu kimoja la kwanza mpaka la nne, yani unavaa kiatu mpaka miguu kucha zinakaa hivi. Unaingiza mguu kama mkoma. Kiatu kinakuwa cheusi hivi kama cha kaki, kiatu cha kaki. Kiatu cha mwalimu anakuambia huna kiatu cha shule, unamwambia hiki kilikuwa kiatu cha shule. Huna kiatu cha shule, unamwambia hiki kilikuwa kiatu cha shule. Anamwambia kumbuka form 1 teacher. Lakini kinakuja kama kinakataa. Sababu kiatu hicho hicho kikishatoka shule Jumapili kinaenda Sunday school. Jumatatu, yani kinatofautishwa tu namna ya kuoshwa na kuanikwa. Na nguo, kiatu kinavalia uniform, kiatu kinavalia shati jeupe. Unafanya mchezo na mashati meupe wewe. Wewe unakuwa na mashati meupe chini ya umri wa miaka 18 uruhusi kumiliki mashati meupe. Labda yenye blue. Unakuta mstari nani sasa? Mbona kama mnakuja nini? Haya, mimi nianguke. Acheni mambo ya ajabu. Si yes, yani kuna watu unajua kama vile nimeungana nao hapa. Si ndio jamani? Au amfurahi? Mnanishikilia. Na mimi mmenipokea katika hao. Sawa, hamna shida. Unajua nimeshachagua kujidhalilisha. Na niko tayari kwa lolote. Unajua kuna ile klipu yule jamaa akichaga anasema sinyanyuki ni uweni. Ni uweni. Hela, unakuta mtu huna hela. Usikilizwi. Inabidi uombe kwa sauti. So on the stage now, without wasting time, I'm going to call upon my brother, make some noise for Willard, comedian Willard on the stage.